Kama kawaida, kwani kishada ndio kilinifanya ajali.
No.
Sio ajali ya kishada, bali ilikuwa ni mafuta tu. Kidogo, yani kidogo tu. Alikuwa marehemu Monka. Kidogo. Kidogo yule jamaa aliyofariki. Kidogo. Nilikuwa naogopa kidogo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, unaambiwa ya kwamba now you know ni baada ya Rafa Mweu kurudi kibaruani, anataka kuonesha maunyama na anakuambia kwamba very soon tu hapa anarudi mjengoni, na hiyo ngoma bana inaitwa ni Panya Road. Ngoja tutapata muda wa kuongea naye tujue, je, Rafa baada ya kurudi mjengoni na kurudi kazini official. Hapo bado anatumia ni mkono mmoja mwanangu, bado mikono yote miwili hajaamua kuitumia, bado anakuonyesha kwamba kazi itafanyika ya kibabe, afu kazi kubwa sana tofauti na zile ambazo mlitegemea kuzipata, au sio? Mzee baba mwenyewe huyo karudi mjengoni na nakwambia kwamba anakaribisha we kama mteja wake, mtu ambaye ulikuwa unamkubali sana kupiga issue zile ambazo zoea za labda kwenda mipakani wapi na wapi, popote ambapo unapafahamu wewe, zinakwenda kufanyika official hivi karibuni. Sio mwingine bana, wanaitaka za Captain BFN Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. E bana, nyuma kamera amehusika Clever Photograph na huyo hapo ndo Mweu. Cheki ngoma ilivyoandika, nakwambia kwamba ni Panya Road. Naomba kubonga na Rafa moja kwa moja hapa, au sio? Nakomba kameramani wangu njoo tukabonge naye. Now you know, kwenye mitambo ya Sadi TV, sio mwingine kwenye mic wananitaga the Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Waone wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wanasemaga na mimi kuniita Zenshen, siku hizi wabongo wanapenda kuniita Msela Kapesi. Ila nyuma kamera amehusika nani? The director mkubwa anaitwa Clever Photograph. Siku ya leo bana niko na Rafa Mweu mjengoni. Baada ya Rafa kurudi, anakuambia kwamba very soon hapa kazi inashikwa tena, pikipiki inashikwa mkononi na barabarani pale patachimbika. Nakwambia kwamba we kama mteja wake ambaye ulikuwa unakubali kazi zake, na hivi very soon kazi inakwenda kuanza. Kishada ni pale pale, mwendo ni ule ule, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele, au si? Nikabonge naye siku ya leo bana, tujue mengi na machache kumuhusu Rafa na inakuwaje. Je, kweli anakaribia kurudi mjengoni baada ya afya kurekebika kidogo, au sio? Inakuwaje kaka?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Pole sana kwa siku nyingi.
Da, tushapoa sana.
Sana, naamini pia mashabiki zako wamekumisi sana.
Na amenimisi sana kweli yani.
Labda pia huko mtaani kumekuwa na skendo kubwa ya kusema ya kwamba Rafa ndo anakaribia kurudi mjengoni, anataka kushika tena Panya Road, maana ndo ngoma ambayo tunazoea na tunaifahamu kwa jina la Panya Road, ngoma yako.
Ndio hivyo, hizi hapa zipo tatu. Kuna Panya Road namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Zipo tatu, ziliingia wakati wa Pasaka hivi nilizoingiza hizi pikipiki zipo tatu.
Labda kwenye Panya Road namba 1 mpaka namba 3, ni namba gani ambayo unapenda kuitumia wewe kama?
Namba 1 nakimbia, namba 1 natembea kichizi yani.
Yes, labda hii hapa ni namba ngapi?
Hii hapa ni namba 1.
Ndio yenyewe kabisa.
Ndio kazi, hii ndio kazi. Kwa sababu ziliingia tatu kwa mkupuo, niliingiza tatu.
Okay. Labda hapa ukirudi mjengoni sasa, au sio? Tutegemee baada ya wiki ngapi, kama miezi mingapi, ili tukuone barabarani pale, tuone vitu vyako kama kawaida?
Mwezi ni mkubwa sana. Mwezi itakuwa kila sana ni miezi miwili mitatu.
Okay.
Kazi ni ile ile.
Kwa kishada ni pale pale.
Kama kawaida, kwani kishada ndio kilinifanya ajali. Sio ajali ya kishada, bali ilikuwa ni mafuta tu.
No. Yes. Mafuta tu.
Kazi ni ile ile.
Yeah.
Madogo wakae barabarani waangalie tu moto.
Okay, na pia wazee wa kona kule F ya 3 wamekumisi sana kwenye zile laza zako zile, je, zitapatikana kama kawaida?
Kuna zaidi ya zile sasa, zipo, yani zipo akilini zaidi ya zile.
Okay. Yes.
Yaani na kazi mpya sasa hivi.
Yeah. Na pia siku hizi hapa kambini vijana wengi wamechanganyikiwa, wanakuambia kwamba baada ya Rafa kuumwa kidogo hapa, warisi tumekuwa ni sisi, kuna kina Francis, kuna kina Sele na wengi sana. Lakini wanakuambia kwamba ni vigumu sana wewe kuja kuwapindua, maana wenyewe ndio wameshika usukani kwa sasa.
Unajua mimi ni baba tu. So nikimzungumzia Francis, nikimzungumzia Sele, nikimzungumzia nani, mtu yeyote yule nikimzungumzia lazima ataka kupata jina kupitia mimi.
Okay. Wow.
Lakini mimi ni mtu mkubwa sana. Na mimi nikishika mashine, nimeshika mashine kwa sababu Francis mwenyewe kwa yani wafanyakazi wangu. Na sio wafanyakazi tuseme hao hapo ni wanangu. Vijana wangu, kuna vijana na vijana na wadogo niliofundisha, kwa sababu kuna wadogo fulani niliofundisha alimweka Francis siku mbili tatu hapa alimweka.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi mwalimu, je, itakuwaje?
Ni vigumu sana.
Sasa
Yes, labda hapa kwa washika boda boda au pikipiki hapa nyumbani kwetu, unahisi labda ni nani ambaye anaweza kukufanya Rafa katetereka kidogo kwenye kishada?
kidogo, yani kidogo tu alikuwa marehemu Monka. Kidogo. Kidogo yule jamaa aliyofariki. Kidogo nilikuwa naogopa kidogo. Lakini mtu mwingine mkambini hawanioni kiukweli, hawanioni.
Yeah. Uhakika kabisa. Yes. Kwa tuseme baada ya Monka kutoweka hapo umebaki king.
Mimi ndo namba 1 kambi nzima.
Okay, lakini alikuwa muda ule ambao Monka alikuwepo hapo alikuwa anashikilia usukani wa ukingi.
Hapana. Sema hatuwahi kufunga kwa sababu kila mtu alikuwa na shabiki zake.
Okay.
Kila mtu alikuwa na anakwenia anaongea Rafa Monka Rafa. Kwa hiyo kwa mtu alipata siku moja tukapiga mechi, hapana, ilishindikanaga.
Mkapiga mechi. Lakini ulivyokuwa nahisi wewe, labda kati yenu ninyi wawili hapo, kusema ukweli, nani ambaye alikuwa ni bora zaidi?
Kiukweli sio mnafiki. Mimi ningemweka Monka.
Yes.
Ningemkalisha.
Okay.
Monka ningemkalisha. Sio eti kuongea tu uongo wala unafiki, ningemkalisha.
Okay.
Tena vizuri sana.
Na pia mashabiki wa Rafa Mweu walikuwa sema kwamba Rafa ni namba moja na anastahili kuwa namba moja au kuwa kingi kwenye harakati za miendo kasi hapa nyumbani kwetu.
Unajua mimi nina mashabiki wanaonipenda, yani wanaonipenda ni kindani ndani, mimi ninao ndani ya kambi hii.
Okay.
Nina mashabiki zangu yani wanaonipenda kabisa.
Yeah.
Wa 100% wapo.
Okay.
Na kuna wengine wananipenda lakini sio 100%. Lakini kuna ambao wananipenda 100%. Hata nikipita yani wanajisikia faraja. Hata sasa nikigusa chopa sasa hivi.
Ah, ndio inakuwa noma kama una wakuna hivi.
Ni hatari brother.
Okay. Labda tofauti na pikipiki ni kazi gani nyingine ambayo unafagilia sana ambayo unaikubali?
So mimi nafagilia tu vyuma vya moto.
Ndio vitu vyako.
Ndio vitu vyangu.
Kama pikipiki na nini?
Gari, ndege, vitu vingi.
Okay. Labda tuseme kwenye udereva wa gari, labda ushawahi kujaribu.
Nisha kujaribu, so nisha kujaribu.
Gari aina gani?
Ilikuwa Crown na Subaru Impreza.
Okay. Ukipewa Defender hapo unajaribu kuinyanyua kidogo.
Defender ni ngumu kwa sababu Defender ni automatic.
Okay. Kwa tuseme kwenye gari ambazo zinatumika hapa nyumbani kwetu Defender ipo ni high level kidogo.
Si ile pale ni manual. Sasa sisi tunatumia automatic. Sisi ni kubonyeza tunatembea.
Vizuri sana.
Lakini ile pale unapanga kwanza gia unapangua, kwa ni ngumu kidogo.
Okay. Labda kwenye kujua na kuelewa hapo udereva upande wa kutembeza gari, labda ulienda shuleni ukasomea au ndo tuseme tu kwenye ujanja ujanja tunajua vipaji vipo hapa vimelala, kwenye gusagusa zile ukajikuta unanyanyua unafyatuka nayo.
Nilifunzwa na jamaa fulani hivi Dar es Salaam. Alikuwa mshikaji wangu, kwa hiyo mwenyewe kwa miliki gari. Kwa tukiweka wese jioni jioni ananifunza, kwa hivyo nikaelewa.
Okay. Yes, pia Rafa kama Rafa, kuna time fulani niliwahi kupata nafasi ya kuzungumza na mzazi mwenzako ambaye anaishi Q ya kwanza, yes. Alikuwa ni mtu ambaye kwa watu ambao walihuzunishwa na ajali yako, anakuambia kwamba yeye alihuzunishwa namba moja, maana licha ya uke na ume, maana umebahatika kuzaa watoto pale. Alisema kwamba kitu ambacho alikupendea pekee mpaka akafikia wewe kuzaa naye ni udereva wa pikipiki. Labda toka ulivyorudi hadi sasa aishapata nafasi ya kwenda kukutembelea, kukucheki au vipi?
Anakuja nyumbani mara kwa mara. So ni mzazi mwenzangu. Lazima aje nyumbani kunitembelea mara kwa mara.
Okay. Pia vipi mwanetu, hujafikiria kumrudisha shemeji?
Ila bado bado najipanga.
Maana ule pisi, unaona mtoto alivyoenda juu mrefu afu ana rangi fulani ya asili.
Sasa unajua tena mimi mambo mengi. Lakini nikitulia nitamchukua.
Maana vijana wa zoni ya sita mimi siwaamini.
Hapo amini.
Watakuja kuruka naye.
Lazima uamini sasa.
Au si? Labda siku ya leo tungetaka tusikie kauli moja ya Rafa kama Rafa ambao atawaambia mashabiki zake ambao wanamkubali, ambao wako hapa TZ, wengine ambao wako United States of America, wengine United States, United Kingdom, wengine ambao wako Australia, Canada, Sweden na sisi ambao tuko hapa United States of Tanzania.
So wote kwanza nahitaji kwanza maombi yao yazidi. Yaani yazidi, yani maombi yawe mengi sana kwangu kwa sababu bado kwanza sijakaa vizuri. Lakini naelekea sasa kwa vizuri. Na sio muda mwingi sana nitakaa vizuri. Nitakaa vizuri. Kwa hiyo huko Marekani, Sweden, Canada, kote kwa mashabiki wangu yote, kwa miezi inaelekea mbele lazima afurahi.
Yeah.
Kwa sababu kuna kazi nitawaonesha mpaka watafurahi sana kweli huyu hapa ndo mwalimu.
Wow.
Na wataongea kweli huyu ndo baba.
Okay. Kwa tutegemee kupata kitu kikubwa baada ya Rafa mkono wa pili kurekebika, tutapata kitu kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Au sio?
Sio kidogo, kikubwa, hata mtafurahi sana.
Yes. Labda Rafa Mweu ni baba wa watoto wangapi?
So, watoto wengi sana.
Watoto wengi sana.
Sana.
Hadi listi unasahau.
Watoto wengi sana. Kwa sababu mwingine yupo Sweden. Anaitwa Grace.
Kwa tuseme wanafika kama 10 hivi.
Nikihesabu hesabu hivi, wengi sana. So, lakini kwa ni wengi tu nisiongee.
Okay, from now Rafa ni mume wa wake wangapi?
Yani ambaye niliishi naye ndio yupo Sweden, ndio niliishi naye kabisa, yani mke na mume ndani yupo Sweden.
Okay.
Ndio niliishi naye.
Lakini kwa sasa ni single.
Sasa mimi nipo single, sasa mimi niko free.
Okay. Siku hizi hauchepuki.
Siku hizi dema kijana huwa.
Au si? Akiingia kwenye mfumo unaruka naye.
Naruka naye kabisa.
Hakuna kulengesha. Siku hizi matumizi ya sabuni so mazuri kwa afya ya binadamu.
Ndio hivyo.
Vijana wa tauni wenzangu wa tauni wanakubali sana matumizi ya vidole viwili, so mazuri sana kwa afya, maana unaambiwa mishangazi wapo wa kutosha sana. Usio kwani unajumiza na soap, mishangazi ipo.
Tembelea mipirani huku wapo sana, ukiingia Babaraka atakuelekeza hapo, bana wamejaa vibaya sana. Oyo, hii hapa ni Sadi TV, kama ndo round ya kwanza subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana vya kutosha. Na hii hapa kwenye mic bana wananitaga si Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wanasema na mimi kukuniita Zen Shen kutoka Zen Family pale mkoani Kingdom, ndo nimetokea China huko. Nyuma kamera bana yupo director mkubwa kutoka Sadi TV ambaye ni Director Clever, au unaweza kumuita mpiga picha Clever. Pia niko na timu nzima ya Sadi TV, niko na Asali ya Mademu, yupo Baba Kasongo ambaye ni J4G, plus 2 3 4 kodi ya nyumbani. Tukutane siku nyingine, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.